Siku ya tatu katika viunga vya Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo eneo lilipoporomoka ghorofa ambalo limesababisha vifo na majeruhi kadha wa kadha, huku shughuli za uokoaji zikiwa zinaendelea kutoka katika mamlaka husika na wadau mbalimbali wakiendelea kutoa vitu muhimu ikiwemo misaada ile ya kibinadamu. Tupo hapa Ayo TV tumeweka kambi na hali ya hewa kwa sasa imebadilika, huku shughuli zikiwa zinaendeleza uokoaji. Mvua kama ambavyo unaona, nitakupitisha kujionea mwenyewe namna hali ilivyo. Licha ya kwamba mvua kuendelea kunyesha, lakini bado shughuli za uokoaji zinaendelea na watu mbalimbali kujitokeza kuendelea kutoa misaada muhimu. Mimi naitwa Mikandaba, tuungane kwa ripoti zaidi.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa pole kwa wenzetu hapa tuliopatwa na majanga hapa kwetu Tanzania. Kwanza nampa pole Mama Samia Suluhu Hassan kwa msiba mkubwa tuliopata hapa Tanzania.
Na pengine ni msaada gani ambao mmekuja kutoa?
Tulichobarikiwa kama Natale, tumekuja na maji, vinywaji, soda, maji, biskuti, ndio tulivyobarikiwa kwa siku ya leo kuja navyo. Serikali imejitahidi, imefanya kazi kubwa na inaendelea kufanya kazi kubwa kuokoa ile miili ambayo bado ipo, na waliookolewa pia wanaendelea kuokolewa. Ila nilikuwa naomba kwa wadau waweze kufika mahala hapa na kuendelea kutoa sapoti kwa wale wenzetu ambao wako pale kwa ajili ya kuokoa miili ya wenzetu.
Pengine manager, mnatoa wito gani kwa wadau na taasisi nyingine ambazo pengine zina uwezo lakini bado hazijawiwa kuja kutoa msaada kama nyinyi ambavyo mmefanya?
Okay, ndugu mwandishi, tumeona hali halisi iliyopo pale ni hali tete. Kwa hiyo wito wangu kwa taasisi mbalimbali, hebu wajitokeze kwa chochote kile ambacho Mungu atawajalia, wafike mahali hapa ili angalau tuwape support wale watu ambao wanafanya hii kazi hapa. Ni vitu vya muhimu sana kwenye mahitaji ya binadamu, kwa sababu hata kwenye eneo la tukio kinachotumika kwa kiasi kikubwa ni maji, ni vinywaji.